Ya Supa Breakfast.
Sasa jeshi la polisi pale Morogoro linamsaka dereva wa lori la kusafirisha mafuta. Udereva anatambulika kwa jina la Abubakari Adam Mwichangwe, mkazi wa Dar es Salaam hapa. Kosa lake amekula njama za kuharibu gari na kuiba mafuta lita 35,700. Haya mafuta na thamani ya shilingi milioni 77,112,000. Mali ya mwajiri wake, kampuni ya Asa Logistics. Sasa kwa mujibu wa taarifa, tukio hilo limetokea tarehe 16. Leo tarehe 19.
19 ndio.
Leo limetokea tarehe 16 tukio usiku, akitokea Dar es Salaam kupeleka mafuta Lubumbashi pale Kongo. Sasa yuko Morogoro pale akala njama na watu wengine watatu ambao kwa pamoja waliiba lita hizo 35,700 za diesel ambayo yalishushwa kwenye kituo cha mafuta. Sasa hili dili ukisikiliza, hebu kwanza msikilize kamanda, hili dili bwana, ukisikiza watu wanajaribu kuapply akili maeneo ambayo akili ni ndogo sana.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamsaka dereva wa lori la kusafirishia mafuta aitwaye Abubakari Adam Mwichangwe. Yeye ni dereva na ni mkazi wa jijini Dar es Salaam na linamtafuta kwa kosa la kula njama ya kuharibu gari na kuiba. Hii tukio limetokea usiku wa kuamkia tarehe 16 mwezi huu wa 3 mwaka 2025. Huyu dereva akiwa anaendesha gari namba T 661 BXR na alikuwa linavuta tela lenye namba T 489 BHC aina ya FAO. Ni kampuni ya Meru yenye makazi yake mkoani Dar es Salaam, akitokea mkoani Dar es Salaam kupeleka mafuta huko Lubumbashi nchini Kongo, DRC Congo. Kwa hiyo dereva huyu alipofika mkoani Morogoro alikula njama akishirikiana na watu wengine watatu ambao wamekamatwa, ambao ni Hamidu Sudi Hamidu, huyu ana umri wa miaka 50, ni general manager wa kituo cha mafuta cha Simba Oil, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini alikuwa pamoja na Abineri Shaloni Mohamed miaka 25, huyu ni meneja wa kituo cha mafuta Simba Oil Mkambarani mkoa wa Morogoro. Abdalla Nihed Abdalla miaka 30, meneja wa kituo cha mafuta Simba Oil mkazi wa Morogoro. Kwa pamoja waliiba kiasi cha mafuta lita 35,700 za diesel yenye thamani ya shilingi milioni 77,112,000 ambayo yalishushwa kwenye vituo vya mafuta, vituo viwili kwenye vituo vya mafuta mali ya kampuni ya Simba Oil. Hichi ni kituo cha Mkambarani pamoja na kituo cha hapa Morogoro. Kwa hiyo kituo kimoja kilishushiwa lita 25,700 na kituo kingine kikashushiwa lita 10,000. Kwa hiyo baada ya kuiba kiasi hicho cha mafuta, dereva wa lori aliendesha gari likiwa tupu na alipofika eneo la kitongoji cha Msufini, kijiji cha Msimba, katika barabara kuu ya Mikumi Iringa, wilaya ya kipolisi Ruhembe, yani wilaya ya kiserikali Kilosa, dereva aliendesha na kuliingiza korongoni gari hilo akitaka kuaminisha umma kuwa limepata ajali.
Umeona akili zake? Umeona akili? Ehe. Unajua hivi walishtukiaje kwamba yameshushwa kwenye kituo?
Sema sijui aliwaza nini. Inawezekana walimtegeshea. Kama walimtegeshea.
Labda walimtegeshea.
Inawezekana.
Au gari na kamera.
Labda magari mengine siku hizi mabosi wanayafunga kamera. Inawezekana alikuwa hajui.
Aise. Asa unajua pia mimi nilivyosikia, nilivyoona hii taarifa nikajiuliza hivi ushawishi wa kuna, unajua unaweza ukashawishiwa ufanye uhalifu fulani alafu ukaongeza na akili zako kwamba hapa bwana nitatoboa. Sasa huyu alimwambia, oya sikia, unajua umo unalita 35,000. Sasa ukizishusha hapa kwetu hizo lita ni milioni 77. Sisi tutakupa milioni 20.
20.
Unaelewa? Tutakupa milioni 20. Hiyo 20 wewe ruti moja kutoka hapo kwenda Lubumbashi unalipwa shilingi ngapi na bosi wako? Ah bana, mimi 40,000 posho. Kila ruti 40,000. Akicheki afikie milioni 20 ni lini? Ndo hapo afya ya akili inapomwambia
Shusha.
shusha mafuta.
Alafu afya ya akili namwambia baadaye nenda kalipatisha ajali ili gari. Unajua lilichoma hadi moto eh?
Na hiyo ya kuchoma moto tangu zamani ipo. Nasikia gari ya mafuta imepata ajali sehemu imechoma moto. Ila ukienda ukichunguza unagundua mbona kama ilikuwa haina mafuta. Kumbe alishayashusha kituo kinachotokea hapo, kafika hapa kalipiga moto. Kwa hiyo bosi anapewa taarifa kwamba gari yako imewaka moto na mafuta yakiwa ndani.
Imewaka moto
Kumbe alianza kuuza mafuta kwanza ndio akaenda kuchoma gari. Hayo yote yanatokana pia na wao kutoku kustahikiwa vizuri kwenye mifuko yao.
Bwana mchungu shwari.
Shwari kaka.
Kuna jamaa mmoja bwana mimi aliniambia,
Mm.
hakuniambia kwa ubaya, aliniambia bwana, ukiwekeza kuwa makini.
Mm.
Karibia kila unayemwajiri ni mwizi.
Mm.
Kweli.
Unaamini?
Karibia kila mwajiri mwizi.
Yani karibia kila wewe umefungua duka lako pale la spare.
Mm.
Yule anayeuza anawaza atanufaika vipi kutokana na ile duka.
Mm.
Yaani hafurahii wewe kuwa na hilo duka. Tuongee tu kweli. Kwamba kitu ambacho anachoweza kumiliki afu hawezi kufurahia wewe kuwa nacho, yeye hana. Kwa hiyo jua tu kwamba kuna jinsi anatafuta mbinu ya kuwa kama wewe. Either akuibie au afanye vitu halali, ila afurahie wewe kuwa na hilo duka. Ukijua hiyo utaishi nao, utaishi na wafanyakazi vizuri sana.
Sasa kwa mfano, okay. Sasa tutawekeza kweli?
Furahi kuwa na hilo duka.
Jamani. Haya. Basi matatizo ya ajira tunaosababisha ni sisi wenyewe, sio serikali.
Mm.
Kwa sababu fikiria mwenye ili gari ili labda ana bima ndogo nini. Of course anakuwa na bima fulani hivi ya masuala haya.
Mm.
Lakini fikiria atarudi nyuma kwa muda siku kadhaa kiasi gani mpaka aje kurecover, gari yake imeungua, mafuta yameshushwa. Unajua eh?
Mm.
Kwa hiyo tunarudisha nyuma uwekezaji. Niliwaza how to improve maslahi yao.
Maslahi ya wafanyakazi.
Yatafikia level ya mtu kutokushawishiwa na milioni 20. Kwamba shusha mafuta kuna milioni 20 hapo nitakupa 15 10.
Lakini unajua maslahi ya mfanyakazi na ya mwajiri huwa hajawahi kumechi mteja.
Kweli hajawahi kuridhisha
Unajua yani hawajawahi kukubaliana. Mara nyingi unajua mwajiri anaangalia, wanasema profit, faida yake.
faida yake. Lazima akulipe kidogo ili apate faida.
Eh,
Ila kweli.
Hamwezi kugawana faida ya ile kampuni.
Hamwezi kugawana sawa sawa.
Sasa yeye amewekeza nini kama mnagawana? Kwa lazima mtofautiane kwenye kupata hela.
Mwajiri anatamani ufanye kazi siku nzima hata mpaka kesho. Mm.
Exaudi alikuwaga sehemu moja.
Mm.
Mwajiri alimwambia live, alimwambia wewe huwezi ukatajirikia hapa kwangu.
Eh?
Aliniambia kabisa kwamba kwenye kikao kabisa akaniambia, sikiza, kununua gari kali si nini nini kwenye ofisi yangu hutaweza, yani utateseka. Hizo ndoto
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Bwana, Chadema walikutana na msajili.
Jana nimeona bana.
Sasa viongozi wa Chadema wanaongozwa na katibu mkuu John Mnyika wamefika ofisi ya msajili kwa kuitikia wito. Kwa mujibu wa Chadema, pamoja na mambo mengine, hicho kikao kimejadili kuhusu kampeni yao ya No Reform.